Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kwa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu. Yani Zari kiukweli kama ni furaha basi furaha inazidi kuongezeka kila kukicha. Yani toka amempata huyu mwanaume kwake inakuwa ni kama vile sherehe, yani kwake ni burudani sana. Ni jambo zuri of course. Mimi namwombea dua tu aendelee kudumu na mpenzi wake hadi huko mwisho atakako kufikishana, waweze kudumu sana. Lakini pia kuna shabiki mmoja hapa ameweza kucomment kwa Zari, anasema kwamba ameamini Zari ana upendo wa kweli. Ni baada ya kuwa ameposti nyumba yake, nyumba yao huko Uganda, Kampala, akiwa nyumbani paliko pazuri, pako fresh kabisa. Wakasema kweli Zari hanaga shida na pesa na mwanaume kwa mwanaume, ila anachokitaka yeye ni upendo wa kweli. Kwa maana yake angekuwa na shida ya pesa basi angekuwa anatafuta wanaume ambao wana pesa wenye majina makubwa. Lakini kwa sababu pesa yeye tayari yupo nayo, anachokitaka sasa hivi Zari ni kupata mapenzi ya kweli, apate mwanaume ambaye atampenda, atamthamini, yupo radhi kumweka public sehemu yoyote bila kuhofia chochote. Ndio kitu ambacho Zari anakitaka kwa sasa, lakini sio kwamba labda Zari yupo kwa ajili ya pesa, kwa sababu pesa tayari yupo nayo. Sasa Zari ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha akiwa na mpenzi wake Shakibu wakiwa wanashikana shikana vitu kama hivyo. Mapenzi yamenoga, tunasema mapenzi yametaradadi kweli kweli, na bado naambiwa hapa ni kama mwanzo tu, yani kama ni movie ndo kwanza imeanza. Zari akishampenda mwanaume huwa anahakikisha anaonyesha ni jinsi gani anampenda kwa nguvu zake zote, kwa akili zake zote, kwa moyo wake wote. Atakuonyesha kwamba wewe ni wa thamani kiasi gani kwangu. Ndo mpaka sasa anakifanya hicho hicho, kuonyesha ni jinsi gani anampenda Shakibu. Anampenda sana. Tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na Zari the Boss Lady, alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kwa imepostiwa na mwanadada mrembo kwelikweli kutokea Uganda, lakini makazi yake asili akiwa South Africa. Kama mtu kuangalia, unaona Zari ana furaha kwelikweli, yani ana furaha. Yani sasa hivi zile route za kwenda Uganda kwao zitakuwa zinaongezeka sana kwa sababu mwanaume haishi naye South Africa. Kwa hiyo manake aidha mwanaume anaenda mara kwa mara South Africa, au mwanaume au Zari mwenyewe anafunga safari kwenda Uganda kwa mwanaume wake, kwa sababu pia huko Uganda ni kwao. Kwa hata akienda anakuwa ameenda pia kwa kumuona mzee wake, lakini pia ameenda kuona baadhi ya ndugu zake ambao wako kule Uganda. Zari anafurahia kweli kweli. Wasa kwamba kaka yetu alikosea sana kumwacha mwanamke mzuri kama huyu. Yaani angalia Zari alivyo na furaha kwa sasa hivi. Laiti kama Diamond angedumu na huyu mwanamke, basi Diamond angekuwa zaidi ya hapo alivyo. Maana Zari anajua strategy za kuweza kumkuza mtu. Nasema hongera sana, hongera dada, Tanzania tunakupenda sana. Achana na hao vinuka mkojo wanaotaka kuwa kama wewe. Yaani kila kitu wanajifunza kutoka kwako, alafu mdomo ni mrefu wanaanza kukutukana, wajinga wakubwa. Zari umependeza na mume wako, nombeni mdumu, msije kuachana. Sasa kwamba watu wanakuombea mabaya waombe tu, lakini wewe ni mwanamke uliobarikiwa, kila kitu chako kimekuwa kimenyoka. Mwanaume wako anajielewa. Licha kuwa wanamtukana, lakini kesho hawa hawa wanamtukana na kumdhalilisha watamfuata DM wakimtaka kimapenzi. Wanasema kwamba homes where out our hearts belong. Wanasema jamani, Zarina Hassani wa mkwano gwani. Kiganda hiki jamani.
Kiganda hiki sijui mimi ni nini unamaanisha. Basi kwamba huyu akasema kwamba jamani, umepotea Diamond ndo alikuwa best, chaguo lako sahihi. Wasema kwamba kwa huyo jamaa hata hatuoni wivu wa Tanzania, sura haieleweki. Yaani wewe kuwa naye tu, sisi hatukuonee wivu Zari kwa sababu huyo mwanaume sura yake wala haieleweki, haiko well organized. Basi kwamba Watanzania ndo tushaachwa mazima. Da, vivutio tunavyo, mbuga za wanyama zipo, wanyama watu wapo, lakini bado tu kaenda kuolewa na mwingine. Jamani, Zari umetumiza kweli kweli, tulitamani uweze kuwa na Diamond kaka yetu, ndugu yetu. Kwa kwamba Tanzanians comments wanaumia kweli kweli kumwona Zari kashaamua kumwacha ndugu yao na ameamua kwenda kwa mganda mwenzie. Wasema wao, nimependa hii, nampenda sana Zari na mpenzi wake. Wasema Tanzania tatizo Zari wangu huyu jamaa na sura kama mjusi, yani hamjaendana kabisa. Bora hata Diamond umrudie, lakini mwanaume hamwendani hata kidogo. Wanasema kwamba I love your couple, may your almighty Allah bless you with all your family members. Na kupenda Zarina Hassani. Wanasema utakutana huyo mwanaume ako na mdudu mkubwa, ndio maana Zari anampenda, lakini kwa sura hapana. Kweli hawaendani na Zari, ila ni mrembo. Zari ni mrembo. Bora ungepata mtu kama Chris Brown hivi au karudi kwa Diamond Baba T, maana yeye kidogo sura yake inavutia. Wanasema kwamba happiness looks great. Furaha inaonekana kubwa sana juu yenu. Mungu nawaombea, nawapenda pia. Sasa kwamba happy family is very short. Na kupenda Zari. Sasa kama wishing you baraka nyingi na uendelee kuwa na furaha siku zote. Achana na wenye wivu wanaokutukana, acha waseme yote, lakini wewe endelea kukaa na mpenzi wako, mfurahie penzi lenu. Wanasema kwamba it was cool. Nampenda sana Zarina pamoja na huyu bebi yake. Wanasema kwamba always looking so fire. Unang'ara Zari, Zari unang'ara kwelikweli. Wanasema kwamba happy people, those street are so blessed. Wanasema kwamba special, nawapenda sana, nawapenda kwelikweli. Nahitaji muweze, anasemaje huyu, nahitaji muweze kudumu siku zote, msije kutengana. Wanasema kwamba best time with you, my beautiful friend, na kupenda Zarina Hassani. Zari na cheusi wake, Zari anapenda wanaume weusi kweli kweli. Zari na cheusi wake, kila mtu ana chaguo lake, yeye ndo chaguo lake hilo. Sema a boy from Tandale aka Jini in the best. Kwanza angetokea tu hapo kwenye picha, hata kwa mbali hiyo picha ingeuza baraa, ila Mondi ni jini aisee, ukiwa mbali naye hata ufanyeje huonekani wala usikiki, ila anasikika yeye. Diamond ni habari ya mjini. Zari ila ongela kwa kuendelea kupiga mwingi, kumwacha Diamond ukenda kwa Shakibu. Ongela pia maana ni maamuzi yako na maamuzi yako yatakiwi yapingwe. Maamuzi yako inabidi yaheshimiwe kwa sababu wewe ndio umeamua kufanya hivyo. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye ndapo ja akibless kwa info nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao. See you once you see me.